Wale wanaotutazama kupitia channel yetu ya YouTube, sasa hivi tunaingia kwenye prayer point nyingine, lakini tunaingia siku ya leo tunafunga maombi yetu ya siku 21 ya rehema na huruma za Mungu.
Amen.
Wale ambao tumekuwa kwenye mfungo kwa siku 21, mfungo wetu wa rehema na huruma za Mungu, siku ya leo ndio siku yetu ya mwisho ya mfungo huu wa maombi ya rehema na huruma za Mungu. Na prayer point hii inayofuata sasa hivi ni prayer point ambayo tutasimama nayo kwenye maombi haya ambayo tutaomba pia mahali hapa. Amen.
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 Usipige makofi hapa. Yaani ukiwa kwa madhabahuni hapa usi kelele kelele hapa. Alafu msiruhusu mtu, mmesikia huko madhabahuni sio sehemu ya kuzunguka. Unataka kwenda toilet pita kule au kuna mlango. Marufuku mtu kupita huko. Nyewe mnajua kabisa utaratibu. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes, prayer point yetu ya siku ya leo ambayo tutaomba kwa ajili ya rehema na huruma za Mungu. Tutamshukuru Mungu kwa huruma zake na rehema zake kwenye maisha yetu. Kwa wale ambao wamefanya, wangapi wamefanya maombi ya siku 21 za rehema na huruma za Mungu mahali hapa? Wow. Oh, hongereni. Yoeli sura ya pili mstari wa 13 na wa 14. Yoeli sura ya pili mstari wa 13 na wa 14 unasema, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma, yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Anasema rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejawa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ugairi mabaya. Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Lakini ukisoma Zaburi ya 90 13 na 14. Zaburi sura ya 90. Zaburi sura ya 90 mstari wa 13 na wa 14. Unasema, E Bwana, urudi hata lini? Wahurumie watumishi wako. Utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zetu zote. Anasema basi, anasema E Bwana urudi hata lini? E Bwana urudi hata lini? Uwahurumie watumishi wako, utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zetu zote. Anaposema utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, neno fadhili nimewaambia kwenye maombi haya ya siku 21, fadhili linasimama kama mercy, rehema. Utushibishe asubuhi kwa rehema zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye maisha yako unatakiwa uelewe rehema na huruma ya Mungu ina nguvu sana kwenye maisha yako. Rehema na huruma ya Mungu ni sehemu kubwa ambayo watu wengi hawaichukulii serious, lakini ni maombi yenye nguvu. Ukisikia neno rehema na huruma usichukulie kawaida, ni kitu kenye nguvu ambacho kimebeba maisha yako. Yaani Kikawaida wewe ukustahiliwa kuishi mpaka sasa hivi kwa dhambi ambazo umeshazifanya na ambazo unaendelea kuzifanya. Lakini rehema na huruma ya Mungu ndio inakusaidia kuendelea kusurvive mpaka sasa hivi. Kwa unaposikia rehema na huruma ya Mungu usichukulie kawaida. Haleluya. Siwajui Wafipa sana zaidi ya uchawi, sijajua tabia nyingine wakoje wakoje. Yaani kama ile wa haya labda ile zile sifa majivuno. Wafipa watu wa huko wenyewe wana sifa gani? Maskini au sifa yao ikoje? Sifa yao ni nini? Wana viburi, wana dharau, Wana jeuri. Yaani usiseme kwamba wana adabu wakati sifa yenyewe sio hiyo. Yaani ni kama nataka sifa ambayo itatusababisha tukiomba tupate uponyaji kwenye ardhi hii, si ndio? Wewe useme mna adabu wakati hamna adabu. Sasa kuomba kumbe mnaangamia, si ndio? Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Haleluya. Hatufichagi maovu mbele za Bwana. Unajulikana tu, yani unatakiwa ujulikane tu kwamba sisi wa huku changamoto yetu kubwa, sifa yetu kubwa ni uchawi, si ndio? Ili tukidili hapo na rehema za Mungu, tudili hapo mama Mungu turehemu. Huku ardhi uchawi ndio penyewe. Kwa nini unahangaika? Umepata degree, umesoma degree, umesoma diploma, umesoma maisha yako, umesoma vizuri kabisa, lakini mpaka sasa hivi huna kazi. Kwa sababu hujataka kuruhusu rehema na huruma za Mungu zikufanyie kazi kwenye maisha yako. Hujataka kuruhusu rehema na huruma za Mungu ndo ziingilie kati na kukutafutia kazi. Nazungumza kitu gani? Watu wengi sana wakigraduate wanatembea kifua mbele na degree zao. Wanasahau kama ni huruma na rehema za Mungu hata ile tu kusoma degree. Wanasahau tu kwamba ni rehema na huruma za Mungu hata kufika hapo alipo. Na wanasahau kwamba rehema na huruma za Mungu zinaweza kuwafanya wakapata maisha zaidi ya pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapotaka kukuhurumia kwenye maisha yako, usijifanye wewe unajua sana. Humu kwenye Biblia kuna watu wengi wamekiri huruma na rehema za Mungu. Jana wakati tunasoma neno la Eric Graber au la maombi haya ya siku 21, tulisoma lile neno la Yakobo. Jinsi gani ambavyo Yakobo aliziona huruma za Mungu mpaka akasema sistahili hata hizo huruma. Kwa nini Yakobo anasema maneno kama hayo kwamba hastahili hata huruma za Mungu? Kwa sababu anaona kabisa yani Mungu alichomfanyia, yani kwa madude ambayo yeye ameshayafanya, kwa matukio ambayo yeye ameshayafanya, hakustahili hata huruma za Mungu. Lakini angalia Mungu alivyomhurumia. Anasema umemhurumia mtumwa wako. Amevuka Yordani akiwa na fimbo moja, lakini anarudi akiwa na matuo mawili. Hiyo ni huruma na rehema ya Mungu. Haubarikiwi kwa sababu you hustle. Kuna watu mnajitaga mhasala. Hasara wengi hawanaga mambo mengi. Hawanaga maisha ya kutoa, yani waga ni mahasara hivyo hivyo, wanaaso tu. Maisha yao ni ya kuaswaso. Haleluya. Sasa mtu anakuambia mimi sio mtu wa dhiki, naweza kupambana, naweza I am hasara, hasara. Waangalie mahasara wengi, maisha yao yamekaa kihasara hasara. Haleluya. We don't hustle in Jesus. Hatutumii nguvu kwa Yesu kutafuta pesa. Mungu ndiye anazo nguvu za kutupa utajiri. Tunahitaji kumtafuta Mungu atupe nguvu za kupata utajiri. Lakini sio sisi kutumia nguvu kutafuta utajiri. Utayumba.
Na moja ya sehemu kubwa ya kumuona Mungu akikupa utajiri, huruma zake na rehema zake. Ndio maana kwenye maisha unakuta kuna watu wamesoma na kuna watu hawajasoma, na wale ambao hawajasoma wana maisha mazuri kuliko ambao hawajasoma. Nini? Rehema na huruma za Mungu zimeonekana kwa wale ambao hawajasoma. Hawa wanaosoma wamejiinua na elimu zao, hawakutaka rehema na huruma za Mungu ndio zifanye kazi. Nilikuwa naongea juzi na madaktari, naambia madaktari wengi mnajifanya nyinyi ni madokta, mna maisha mazuri, mna vitu gani na nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mmesomea udaktari kwa miaka 5, kwa hiyo yani nyinyi mnataka kujifanya wasomi. Yani wengine mmeona kama kenge hivi, wengine mnaona kama sijui madude fulani hivi haeleweki. Wagonjwa wenyewe mnawachoma choma masindano ovyo ovyo tu. Yaani nikazungumza vizuri tena kwenye clip ile. Mdada mmoja, sijui ni mdada yule tena mdada, maana ni Mkuria, akaibuka, kuwa na hekima, kuwa na hekima. Nikamwambia wewe tena ungenyamaza. Yaani wewe ungenyamaza kwa sababu wewe jina lako ni Boke. Alafu unaonekana Mkuria. Na wasiwasi kama Mungu amekuita kwenye fani ya udaktari. Sababu daktari yoyote anatakiwa awe na utulivu ili asije akachoma sindano pembeni. Lakini kama una akili za hivi, wewe utatuchoma tu vibaya. Haleluya. Mimi nakwambia kweli. Nakwambia kabisa na wasiwasi kama wewe Mungu amekuita kwa daktari. Hamnaga madaktari wa hivi. Daktari anatakiwa awe silent, anadili na mwili wa mtu, anadili na uhai wa mtu. Lazima awe na utulivu. Lakini kwa akili zako hizi wewe sio daktari. Wewe ulipaswa kuwa mwanajeshi au na polisi. Mtumishi, uwe na hekima, uwe na hekima. Sasa hapo anaona nimeshamgusia nini? Title yake sasa. Yani wewe unanionaje? Mimi nimesoma udaktari 5 years, come on. 4 years of medicine, medical, and 1 year of nini? Internship. Come on. Unanionaje? Unanionaje? Lakini ukiangalia maisha ya madaktari wa Tanzania, maisha yao ni ya kawaida sana. Pamoja na miaka yao 5 wanaojivuniaga, ila ni maisha ya kawaida sana. Mimi hapa kila siku nasema watu ambao wangekuwa wanajitambua na kujua thamani ya nafasi zao, walimu, madaktari. Lakini hawajui thamani ya nafasi zao, na nafasi zao zinadharaulika na wana maisha ya ajabu, hayaendani na nafasi zao. Haleluya. Daktari umespecialize miaka 7, umespecialize miaka 10, alafu unakuja kumpa mgonjwa dawa zime expire. Are you serious? Unategemea kubarikiwa? Unategemea hapo na wewe huruma za Mungu na rehema za Mungu? Asifiwe Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu ambacho unatakiwa kukielewa kwenye maisha yako. Sio udaktari unaokupa utajiri. Sio udaktari unaofanikisha. Hizo ni title tu, mtu wa Mungu. Ni kama tu apostle Mtume Paulo alivyokutana na issue Epafrodito. Paulo anaponya watu na vitambaa. Paulo anaponya watu, anafufua mpaka watu. Lakini anakutana na kesi ya Epafrodito rafiki yake, hawezi kutembea, yuko na hali mbaya, yuko na shida, hali yake ni mbaya, hawezi kuinuka, hawezi chochote. Na neno la Mungu linasema Paulo hakuweza kumfanya chochote. Neno la Mungu linasema Paulo alisema nimeiona rehema na huruma za Mungu kwa Epafrodito, na Mungu akanisaidia na mimi nisihuzunike kwa sababu ya Epafrodito. Maanake Mungu hakumchukua Epafrodito, angetaka kumchukua angemchukua. Lakini sio Paulo mkono wake uliomponya Epafrodito, rehema na huruma za Mungu ndio zilizomuinua kwenye kitanda alichokuwa hawezi. Kwa pamoja na utume aliokuwa nao Paulo, pamoja na karama alizokuwa nazo, karama hazikufanya kazi. Kwa hiyo mimi kuwaruhusu kukaa chini nimeamua kusinzia. Nasema kwa hiyo mimi kuwaruhusu kukaa chini nimeamua kuvamia. Na mnajulikana tu ambao mnavamiwaga, mnajulikana uzuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Muda wa maombi ukianza hapa tunasema ndio maana alikuwa anasinzia. Umeona jinsi gani ambavyo huruma na rehema ya Mungu imemponya Epafrodito? Umeona jinsi gani huruma na rehema ya Mungu ilipomfanya Yakobo ametoka akiwa na fimbo mkononi, anarudi akiwa na matuo mawili. Mungu akimuongeza zaidi. Mungu akamfanikisha zaidi. Wewe hapo shida ulionayo ni kwamba unatumia nguvu zako sana. Unataka kujiona wewe ndo unamjuaji sana Katavi. Ndio maana usioni huruma na rehema za Mungu. Wengine tuliamua kukaa pembeni tukamwambia Mungu, kama uliweza kunitoa kwenye bangi na pombe, mimi siwezi kwenye maisha yangu, I just need you. Mpaka leo tunaziona rehema na huruma za Mungu kwenye maisha yetu. Sio elimu, sio chochote, sio lolote, ni rehema na huruma za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa. Unakaa unalia umaskini, unakaa unalia vitu havieleweki, unakaa unalia maisha yangu ni magumu. Taka rehema na huruma za Mungu. Compassion and the mercy of God. Huruma na rehema za Mungu ndio zinazotusaidia hatuangamii. Lakini sisi tunaziona ni kitu cha ajabu ajabu. Humu kwenye Biblia utaona watu wengi sana humu wamezungumzia kuhusu rehema. Ukiwasoma kina Nehemia utasikia humo kuna rehema Mungu ambavyo amempa kibali kwa mfalme Nehemia aliyekuwa mnyweshaji wa mfalme. Mungu anampa kibali, anataka kwenda kujenga ukuta wa Yerusalemu. Kibali anakipata kwa mfalme, lakini unajua kabisa anasema mwenyewe kibali hichi sijakipata kwa mfalme, hichi kibali kimetoka kwa Mungu. Rehema zake na huruma zake. Nakumbuka maombi aliyoomba Nehemia kabla hajaenda kujenga ukuta wa Yerusalemu. Aliomba maombi ya rehema. Haleluya. Alitaka huruma ya Mungu. Asifiwe Bwana Yesu. Mimi nawaambiaga vijana wengi wa kiume, nikiwaga na preach hivi, huwa nazungumza sana na vijana wengi wa kiume. Huwa nawaambia sehemu kubwa, sehemu mnayokosea, mnajiweka sawa na Mungu. Mwanaume, linapokuja sala ya Yesu, break yourself down. Itake rehema. Itake rehema na huruma ya Mungu. Utashangaa unakuwa kichwa kweli kweli kwenye ndoa yako. Vinginevyo utakuwa kama kijakazi kwenye ndoa. Huna hela ya kuprovide, huna issue, unaitwa kwa mwanaume ndevu, mwanaume suruali. Kwa sababu gani? Umetumia wanaume, ubabe wa kiume kutaka kuilisha familia alafu hela hauna. Lakini ungetumia kutamani kupata msaada kutoka kwa Mungu. Maanake unaitafuta rehema na huruma za Mungu kwenye maisha yako. Unajua wanaume wengi nyinyi mnajijua tu makando kando yenu. Hata mwanaume mmoja umeshatembea na wanawake karibia 50. Umeshatembea na vidada wewe umeshavimaliza huko mjini. Alafu sasa unataka tu uonekane jamaa fulani wa maana. Jamaa fulani una hapa, kama uamue kuwa upande wa giza. Hii kama unaamua kuwa upande wa nuru, itafute rehema. Hii ndio kitu ambayo imewasababisha mpaka kina Daudi wanasimama kwenye ufalme na ufalme wao unakuwa na maana. Daudi alikuwa anapenda maombi ya rehema. Akivuruga kidogo tu kanarudi kwenye toba. Akivuruga kidogo tu anarudi kwenye rehema, anaita rehema ya Mungu. Ndio maana Mungu anasema a man after God's own heart. Ameshawahi kutokea mwingine? Hajatokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda tusubiri tukienda mbinguni tutatambulishwa kwamba na huyu na yeye alikuwa ni man after God's own heart. Tusubiri Yesu akisharudi. Lakini mpaka sasa hivi hatujapata a man after God's own heart kwenye generation hizi tulizo. Mikiki mikiki tu, mikiki mikiki. Teknolojia inatuchukua. Asifiwe Bwana Yesu.
Amen.
Taka rehema na huruma za Mungu.
Amen.
Wewe unajijua kwenye ukoo wako ni wewe peke yako ndio umeokoka. Unajijua kwenye familia yako ni wewe peke yako ndio umeokoka. Seek for the mercy of God. Mwambie Mungu, ni mimi peke yangu ndio umeniokoa kwa rehema tu na huruma tu.
Yes.
Nisaidie rehema zako na huruma zako zinivushe na hapa, zinisogeze na hapa, zinivushe na pale.
Amen.
Sasa wewe kwa sababu unajiona wewe nyumba nzima ndio umeokoka peke yako, sasa unataka kujifanya yani kama wewe ndo yani nakwambia yani kazi tupu, yani mimi ndo nimeokoka, yani mimi ndo nimeokoka, mimi ndo tegemeo, yani na changamoto, niombe mimi, nifunge mimi, kila kitu cha nyumbani mimi. Nataka kujiona yani wewe ndo wa maana, yani kwa sababu umeokoka. Mercy, rehema. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi kila siku natafakari na mshangaa Mungu kwenye maisha yangu. Mimi unajua bangi nimevuta, pombe nimepiga, sigara nimevuta. Klabu zote za Mwanza unazozijua wewe, labda kama kuna klabu mpya, yaani klabu zote za Mwanza unazozijua wewe, mimi nimeingia, nimevaa hivi vikaptura wanavyovaa sasa hivi hawa dada wa dada mjini, unawapigia kelele wanaanza kuwewesuka, nimevivaa. Sasa leo hii niko mahali hapa, Yesu amenikomboa, alafu nijifanye kwamba nimetumia nguvu zangu. Watu wengi sana walitamani kunizuia niache pombe na bangi, lakini walishindwa. Malecturer chuoni walikuwa wananitafuta, wananiketisha vikao, wanasaikolojia wananiketisha vikao, wakinishauri niache, lakini sikuweza. Ila nilipookoka tu ndio nilipoweza. The mercy of God. Huruma na rehema za Mungu. Na ninakwambia baada ya kuokoka pale, huruma na rehema za Mungu hazikuniacha hivyo hivyo. Zimenisaidia leo mpaka na familia yangu.
Amen.
Oh, ukiniona nimesimama hapa usinione tu kama kadubwasha fulani akaeleweki. Nimehurumiwa na Mungu mimi sana. Mungu amenihurumia mno.
Amen.
Sina hata namna ya kuzungumza maneno yakawezekana. Mimi wanawaambia watu hata wakija wanalinga na PhD zao, hata wakija wanalinga na udaktari wao, mimi nitawalingia tu rehema na huruma za Mungu. Tawaambia mimi sina udaktari, sina masters, ila ninazo rehema na huruma za Mungu.
Amen.
Nimeziona.
Amen.
Mungu amenifanya, amenipa maisha kuzidi madaktari.
Yes.
Mungu amenipa maisha kuzidi watu wenye masters zao.
Yes.
Mungu amenipa maisha kuzidi watu wenye PhD.
Amen.
Niseme kitu gani? Kwamba kuna nguvu nimeitumia, kuna akili nao nimeitumia. The mercy of God.
Amen.
Huruma na rehema ya Mungu. Unataka kushinda katika mkoa huu wa Katavi, seek for the mercy of God.
Amen.
Taka rehema na huruma za Mungu zitakupa kushinda kwenye huu mji.
Yes.
Fanya sana maombi ya rehema. Haleluya.
Amen.
Usiyapuuze. At least kwa wiki uwe na maombi hata mara moja. Unamwambia Mungu rehema zako. Kama unaona kabisa pana, kwa wiki hata mara moja, hata mara mbili. Si unaona tumefanya siku hizi 21 zote maombi ya rehema. Watu watakuja na shuhuda zao nyingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Oh, siku ya leo nataka twende tukaombe. Nenda kumwambie Mungu, hata kwa hapa nilipofika nimejua ni rehema zako na huruma zako.
Amen.
Usijihesabie haki, oh, mme wangu mimi, sijui vitu gani, mimi sinapendwa. Ni huruma na rehema za Mungu. Ha. Wanapendwaga wanakuja baada ya muda vinafyatuka, mnaanza kushangaa mambo yameharibika. Unajiuliza, na hawa walikuwa wanapendana wanakisiana mbele ya hadhara. What happened? Nini kimetokea? Haleluya.
Amen.
Tafuta tu rehema na huruma za Mungu. Haya mengine ya duniani achaneni nayo, watu wa Mungu. Amen. Amen.
Amen.
Yaani mimi ndio nimepata mme, wengine wamepata makunyanzi. Subiri sasa ndio utakuja kujua kama kumbe waliopata makunyanzi wana afadhali. Wewe ndio umepata aligurugudu hata alieleweki. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona mume wako anakuhudumia, mume wako anakufanyia vitu vizuri, mume wako anakupenda. Mwambie Mungu asante kwa rehema zako na huruma zako. Unaona mke wako anakupenda, mke wako anakujali, mwambie Mungu asante kwa rehema na huruma zako. Kuna watu wanahangaika na wake, viko vichwa vimekaa hivi kama kupe. Yaani kichwa kiko hivi kama tiara. Niache na kwetu. Mpaka unatamani kukirudisha kwao. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna vyanamke vina kelele, yani ndani ka kitu kidogo, yani hawezi kuzungumza kwa taratibu. Chumvi huioni, huioni, huioni. Mungu amekupa mwanamke hana kelele, mwambie Mungu asante. Asante kwa rehema zako. Haleluya.
Amen.
Oh, kuna wanaume saizi wanasema basi tu kwa sababu nishaoa hamna namna, sasa nitafanyaje? Mungu tu niombe hapa maombi ya kumpunguzia huyu mwanamke kelele humu ndani. Maana kila siku ni kelele, utafikiri sijui tuko wapi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenye jambo lolote, watoto wako, sehemu yoyote, jifunze kuita rehema na huruma ya Mungu. Simama kwa miguu yako. Si umepumzika tayari kidogo, si ndio? Si ndio?
Amen.
Si umepumzika?
Amen.
Maana hapa tunataka tulipige sasa, tulipige tulimalize mpaka saa 12, si ndio? Mbona kama amueleweki? Mnaeleweka? Wainueni waliosinzia hapo chini, washtueni. Na wengine wameamua kujifunika na vitenge kabisa. Huyo ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu, kwa hiyo siku ya leo tutaenda mwambie Mungu asante kwa huruma zako na rehema zako. Haujamuona Mungu kwenye maisha yako, hujaziona rehema za Mungu na huruma kwenye maisha yako? Umeziona?
Yes.
Basi twende kwenye hii prayer point ya leo ya sasa hivi, mwambie Mungu asante kwa rehema zako na huruma zako. Anza, usihesabu makosa, usihesabu ubaya kwenye ndoa, kwenye sehemu yoyote, popote ulipokuwa unapatizama kwa jicho baya, mwambie Mungu nisamehe, nimekumbuka na nimejua ni huruma zako na rehema zako hata hapa nilipofika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua mtu anapokuwa mnyenyekevu kwa Mungu kwenye kidogo, Mungu ndivyo anamkuza kwenye kikubwa zaidi, si ndio? Unapokuwa na shukrani kwenye kidogo, Mungu ndo anazidi kukuongezea zaidi. Yaani mtu anaweza akaona kama hasa mimi nimshukuru Mungu nini wakati naendesha baskeli. Kwa hiyo baskeli wewe umeipata kwa nguvu zako. Hasara Umeaso yani ukatoka na baskeli. Tulia sasa, utashangaa unakufa unazikwa na baskeli yako. Haleluya. Kwa sababu huna shukrani. Ungejua wakati una baskeli ulikuwa na maisha ya ovyo, hata baskeli ulikuwa huwezi kununua. Ili Mungu amekusaidia ukapata kwa kaela sijui ni 80,000 sijui ni laki na ngapi, ukaenda kuinua hiyo baskeli. Sasa hivi unatamba mjini unaona kama vile yani hichi kitu gani? Mimi Mungu angenipa pikipiki, angenipa gari. Mshukuru Mungu. Ukimshukuru Mungu, Mungu ndo anavyozidi kukuzidisha. Kwa leo, siku ya leo tunaenda kumshukuru Mungu kwa huruma zake na rehema zake kwenye maisha yetu. Ni nyingi. Ni nyingi. Anasema ni huruma za Bwana ya kwamba hatuangamii. Maana isingekuwa huruma za Mungu tungeshaangamia. Haleluya. Isingekuwa huruma za Mungu watoto wako wangekishaangamia. Nakwambia sasa hivi kuna watoto wengine wameshakuwa kama mataira mazozozozo yasiyoeleweka. Unakutana nao vitoto vidogo kabisa, unasema jamani, huyu mtoto amemlogaje? Huyu mtoto imekuwaje? Haleluya. Lakini kwa huruma na rehema za Mungu, wewe wako hata hajafika kwenye hizo hatua. Bado hajafika huko. Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe Bwana Yesu.
Amen.
Nataka tupige hii alafu tuje tuingie sasa kwenye maombi mengine ya vita ya kumaliza ngoya kwa siku ya leo. Alafu tukuache sasa tushiriki meza ya Bwana. Usiache kushiriki meza ya Bwana. Huu ni upatanisho kati yako wewe na Yesu Kristo.
Makorokoro ambayo yako ndani mwako unaposhiriki, manake unamwambia Yesu, vilivyo vidhaifu na makorokoro yasiyofaa mimi nayaondoa kwa damu yako na mwili wako. Amen.
Amen.
Ehe, hapa hivi. Hii na sisi ndio uchawi wetu na uganga wetu. Umesikia?
Amen.
Hii ukishiriki inavyofaa na inavyopaswa kwa kuamini kabisa kwamba ndani ya mwili huu na ndani ya damu hii kuna uponyaji. Nikizungumza uponyaji, sio uponyaji wa afya tu, uponyaji kwenye sehemu mbalimbali za maisha yako. Kuna uzima. Maanake unapokula na kunywa mwili unapokea uzima. Haleluya.
Amen.
Oh, hii ni token ambayo ni kubwa sana. Ila Wakristo mmekalilishwa makanisani, mnaenda mnakula tu mnalamba kama asali. Lakini hii ni bonge la token, lingewabadilishia maisha yenu sana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa unamla Kristo mwenyewe. Unamweka akae ndani mwangu na mimi ndani yake. Huyo atazaa sana, wala pasipo mimi huwezi kuzaa chochote. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unafikiri kwa nini unazaa sana? Kwa sababu uzima unakuwa ndani mwako. Uzima unakuwa pamoja na wewe. Lakini wengi mnakimbia hii. Watu hapa wengine hamjabatizwa. Unaishije hujabatizwa? Nazungumzia ubatizo wa maji mengi. Katavi hapa ni pazi. Hii Katavi hii unaishije bila kubatizwa ubatizo wa maji mengi? Achaneni na udini, watu wa Mungu. Unasikia? Nikisema kuachana na udini simaanishi uhame kanisa. Namaanisha soma neno. Kwenye neno humu ndio utajua kuna ubatizo wa maji mengi. Ubatizo wa maji mengi unazamishwa. Umesikia? Kule kuzamishwa manake unakufa alafu unafufuliwa pamoja na nani? Na Kristo. Hiyo ni token nyingine ambayo mtu aliyeokoka lazima upite kwenye hiyo. So the moment unazamishwa na kufufuliwa pamoja na Kristo, maisha yako yanakuwa mapya. Kwa kuna vitu vinapotea, kuna mambo yanapotea, kuna mambo watakutafuta lakini hawatakupata. Kwa sababu kuna vitu umeshafanya kwenye maisha yako. Lakini wewe unatembea huna ulinzi. Nyinyi mnatembea tu mko mko, yani neno mnalichukulia kawaida, ubatizo mnaona kama ni kitu cha nishaokoka bana basi. Pata nafasi ya kubatizwa. Amen. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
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 Asante Mfalme.
Asante Mfalme.
Asante kwa rehema zako.
Asante kwa rehema zako.
Asante kwa huruma zako.
Asante kwa huruma zako.
Mpaka wanaotufuatilia, asante kwa huruma zako.
Asante kwa huruma zako.
Asante kwa rehema zako.
Asante kwa rehema zako.
Tumegundua kwa siku hizi zote 21 Yesu ni huruma zako na rehema zako ndio tunazotembea nazo.
Tumegundua kwa siku hizi zote 21 Yesu ni huruma zako na rehema zako ndio tunatembea nazo.
Sio nguvu zetu, sio maisha yetu, sio uwezo wetu, bali ni huruma zako.
Sio nguvu zetu, sio maisha yetu, sio uzinduzi, bali ni huruma zako.
Kwa sababu neno lako linasema ni kwa huruma zako ya kwamba hatuangamii, bali rehema zako ni mpya kila siku, ni mpya kila siku.
Kwa sababu neno lako linasema ni kwa huruma zako ya kwamba hatuangamii, bali rehema zako ni mpya kila siku, Ni mpya kila siku.
Maana yake kila siku tunatembea kwenye rehema zako zilizo mpya.
Maana yake kila siku tunatembea kwenye rehema zako Zilizo mpya.
Asante kwa rehema zako.
Asante kwa rehema zako.
Asante kwa rehema zako.
Asante kwa rehema zako.
Hata hapa tulipo Bwana, ni rehema zako zimetupa ushindi tena.
Hata hapa tulipo Bwana, ni rehema zako Zimetupa ushindi tena.
Ni rehema zako zimetuhifadhi tena.
Ni rehema zako Zimetuhifadhi tena.
Adui alipotaka kutuinukia, rehema zako na huruma zako zikatuhifadhi, zimetuhifadhi.
Adui alipotaka kutuinukia, rehema zako na huruma zako zikatuhifadhi. Zimetuhifadhi.
Tunasema asante, Tunasema asante.
Tunasema asante. Tunasema asante.
Asante mfalme wa amani.
Asante mfalme wa amani.
Asante kwa huruma zako.
Asante kwa huruma zako.
Asante kwa huruma zako.
Asante kwa huruma zako.
Hata ndoa yangu Sio mimi eti kwamba ni mzuri sana au ni mrembo sana.
Hata ndoa yangu Sio mimi eti kwamba ni mzuri sana au ni mrembo sana.
Naiona huruma yako, naiona huruma yako, naiona huruma yako, naona rehema zako, naona rehema zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naiona huruma zako, na huruma yako, naiona huruma yako, naona rehema zako, naona huruma zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante mfalme wa amani, asante kwa huruma zako kwenye ndoa yangu, asante kwa rehema zako kwenye ndoa yangu, asante kwa rehema zako kwa watoto wangu, asante kwa rehema zako kwenye kazi yangu, asante kwa rehema zako kwenye biashara yangu, asante kwa rehema zako kwenye mambo yangu yote.
Asante mfalme wa amani, asante kwa huruma zako kwenye ndoa yangu, asante kwa rehema zako kwenye ndoa yangu, asante kwa rehema zako kwa watoto wangu, asante kwa rehema zako kwenye kazi yangu, asante kwa rehema zako kwenye biashara yangu, asante kwa rehema zako kwenye mambo yangu yote.
Ninakutukuza Bwana, ninakushukuru Bwana.
Ninakutukuza Bwana, ninakushukuru Bwana.
Hakika rehema zako, hakika huruma zako zimetufaa sana, zimetufaa sana.
Hakika rehema zako, hakika huruma zako zimetufaa sana, zimetufaa sana.
Wengine muda huu tungekuwa hatueleweki, tungekuwa hatueleweki, zile bangi zingetuharibu kabisa, pengine tungekuwa tumekufa, lakini huruma zako zimetukusanya zikatufanya kuwa maana.
Wengine mdao tungekuwa hatueleweki, tungekuwa hatueleweki, zile bangi zingetuharibu kabisa, pengine tungekuwa tumekufa, lakini huruma zako zimetukusanya zikatufanya wa maana.
Rehema zako zimetukusanya zikatufanya kuwa bora.
Rehema zako zimetukusanya zikatufanya kuwa bora.
Asante Baba, asante Mfalme, asante kwa huruma, asante kwa rehema, asante kwa rehema zako, asante kwa rehema zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante Baba, asante Mfalme, asante kwa huruma, asante kwa rehema, asante kwa rehema zako, asante kwa rehema zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante kwa rehema zako, asante kwa rehema zako.
Asante kwa rehema zako, asante kwa rehema zako,
Mtu wa Mungu, omba basi kama hata unaomba na Mungu, yani kwa hisia jamani. Yaani huko unaomba kama vile unaniombelesha mimi hapa. You are talking to God. Talk to God. Hallelujah. Talk to God. Mwambie Mungu, zungumza na Mungu kwamba huruma zako ndo ninazoziona. Usizungumze na mimi, talk to God. Sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Yesu.
Asante Yesu, asante Mfalme, asante Bwana, asante kwa rehema, asante kwa huruma.
Asante Mfalme. Asante Bwana. Asante kwa rehema. Asante kwa huruma. Ninakutukuza hata kwa mume wangu, hata kwa mke wangu.
Ninakutukuza hata kwa mume wangu, hata kwa mke wangu.
Nimeziona rehema zako.
Nimeziona rehema zako, nimeziona rehema zako, nimeziona huruma zako kwa mke wangu huyu, kwa mume wangu huyu.
Nimeziona rehema zako. Nimeziona huruma zako kwa mke wangu huyo, kwa mume wangu huyo. Nimeziona rehema zako.
Nimeziona rehema zako, ni rehema zako zinazotusaidia mimi na mke wangu, tunaendelea kusurvive, tunaendelea kuishi, tunaendelea kutanuka.
Ni rehema zako zinazotusaidia mimi na mke wangu. Tunaendelea kusurvive, tunaendelea kuishi, tunaendelea kutanuka. Ni rehema zako, ni huruma zako zinazotuinua, zinazotuinua.
Ni rehema zako, ni huruma zako zinazotuinua, zinazotuinua.
Isingekuwa rehema, isingekuwa huruma, tusingekuwa tulipo, tusingekuwa tulipo.
Isingekuwa rehema, isingekuwa huruma, tusingekuwa hapa tulipo, tusingekuwa tulipo.
Kwa malalamiko yanayotoka kwa wakwe, kwa malalamiko yanayotoka kwa wakwe, lakini Bwana bado umesimama, bado umesimama.
Kwa malalamiko yanayotokea kwa wakwe, kwa malalamiko yanayotoka kwa wakwe, lakini Bwana bado umesimama, bado umesimama.
Asante kwa huruma, asante kwa huruma, asante kwa huruma.
Asante kwa huruma, asante kwa huruma, asante kwa huruma.
Wanavyotaka mtoto kwa nguvu Bwana, lakini Baba wewe umesimama.
Wanavyotaka mtoto kwa nguvu Bwana, lakini Baba wewe umesimama, haukuiharibu ndoa yangu, haikuvunjika ndoa yangu.
Au kuiharibu ndoa yangu, haikuvunjika ndoa yangu. Nasema asante, nasema asante, nasema asante.
Nasema asante, nasema asante, nasema asante.
Asante kwa rehema zako, asante kwa huruma zako.
Asante kwa rehema zako, asante kwa huruma zako.
Ninakutukuza Bwana, hata kwa hapa tulipofika, mimi na familia yangu Baba, ninaiona rehema yako ikiendelea kututoa kwenye changamoto, ikiendelea kutuvusha kwenye changamoto, kama ulivyotuvusha kutoka tulikokuwa mpaka hapa tulipofika.
Ninakutukuza Bwana, hata kwa hapa tulipofika, mimi na familia yangu. Baba, ninaiona rehema yako ikiendelea kututoa kwenye changamoto, ikiendelea kutuvusha kwenye changamoto, kama ulivyotuvusha kutoka tulikokuwa mpaka hapa tulipofika.
Baba asante, Baba asante, Baba asante.
Baba asante, Baba asante, Baba asante, asante Mfalme, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Asante Mfalme, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Sema sasa na Bwana, sema mwenyewe na Bwana, sema mwenyewe na Bwana. Mwambie Yesu, zungumza naye kwa maneno yako.
Orabakatayana, Beria Kapayana, Eria Balala Baba, Sharia Balala, Rokayandalaba, Rebashakayaba.
Wewe ndio unajua amekuhurumia wapi, wewe ndio unajua amekurehemu wapi. Ungekuwa umekufa kwa ajali, ungekuwa umekufa kwa ajali, lakini Bwana amekunusuru na ajali.
Asante Bwana, asante Bwana. Le parado shate, le kariandabu, le baba baba, Sharala baba, Pelega balala baba, Zakaria baba, Sherabalado, Rekayandaba, Sharia baba, Peleketelianaba, Shelele bebe baba, Rakara baba, Shadara baba baba, Beria kabala baba baba, Share baba baba, Lekarianamo, Rakabolia baba, Jara baba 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 baba, Lekalia baba baba baba, Shabarenene, Belekoto, Lekayanda baba baba baba, Shakala baba baba baba, Yekayanda baba baba.
Kwenye lile basi wamekufa watatu, wamekufa watano, na wewe ulikuwemo, lakini Bwana amekunusuru na kifo katika lile basi. Hiyo ni rehema zake, hizo ni huruma zake. Sio ya kwamba ulijua kwamba wewe uliomba sana, ulijiandaa kwa maombi, ulisimama kwa maombi. Wako watu wameomba, wako watu walijiandaa kwa maombi zaidi yako, lakini walipata na ajali. Lakini wewe ni nani leo hii unatoka saa nyingine hata bila kuomba, lakini bado uko hai mpaka leo. Mwambie Yesu asante kwa huruma zako, asante kwa rehema zako, asante kwa huruma zako, asante Kwa rehema zako.
Asante Bwana. Ekayanda baba baba, Sharala baba baba baba.
Wako watu wanaomba, wako watu wanasimama, wako watu wanafunga, wako watu wanaomba kweli kweli, maisha yao hayajabadilika.
Ekayandala baba. Kayarala baba baba. Ekarobo baba baba. Sharabo baba baba baba. Karima mama mama.
Lakini wewe maombi yako ni ya kawaida sana, ufungaji wako ni wa kawaida sana, lakini angalia Bwana alipokuweka, angalia Bwana alipokuweka.
Sharabo baba. Likalandala marana mama mama. Shandaraga balaga baba baba. Likayandara baba baba baba. Ekariabo shandaria.
Mwambie Yesu asante, nimeiona rehema yako, nimeigundua rehema yako, nimeigundua rehema yako.
Eriala baba baba baba. Nimeiona rehema yako. Nimeigundua rehema yako. Nimeigundua rehema yako.
Kumbe hata hapa nilipo, sio nguvu zangu, sio elimu yangu, sio kazi yangu, sio mshahara wangu, sio kwa sababu ninalima mashamba, sio kwa sababu ninafuga sana.
Ekarababa. Eshakaraba. Ekayandalaba. Sio kazi yangu, sio mshahara wangu. Ekarababa. Kola mama mama mama. Rupakashalaba.
Huruma zako, huruma zako, huruma zako, huruma zako, rehema zako.
Belakayandalababa. Urababa. Ni huruma zako, ni huruma zako, ni huruma zako, ni rehema zako.
Asante Baba, asante Baba, asante Baba.
Asante Bwana. Ekayalabo. Sharibaba baba.
Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante.
Kayandara baba. Kayandara baba. Ushakababa.
Mtukuze Bwana kwa rehema zake.
Irababa baba baba baba.
Mwambie tu Yesu asante, nimekuona kwenye maisha yangu, hata hapa nilipo Bwana.
Ikayandaria baba. Ikayandara baba. Ishakaria baba.
Wengine wanaweza wakaona wakahisi sijafika popote, lakini mimi ninajijua ulikonitoa na hapa nilipo umenipeleka hatua kubwa, umenivusha mbali sana.
Ura mama mama mama. Ikayandara baba baba. Ikayandarabu. Shakayaba. Eliketa. Rama mama mama. Lekayandara baba baba.
Wala sitaki kujilinganisha na wengine, wala sitaki kujilinganisha na wengine.
Kula mama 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 mama. Ishakola belelebo.
Yatosha kwa rehema zako na huruma zako.
Belele baba mama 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 mama.
Nimeziona Bwana, nimeziona Bwana.
Ura baba baba baba. Ikayandara baba. Ushakala baba baba.
Rekotogodogodo reshatabaragada reseketebada.
Rakayandara baba baba baba. Urana baba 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 baba.
Hata watoto wangu kusoma ni rehema zako na huruma zako.
Ushakala baba baba. Rekelele mama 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 mama.
Wengine walitaka walipelekwa shule nzuri, ila walikataa kusoma, walikataa shule.
Loka shakale baba baba baba. Ura mandara baba. Karia barala baba. Shari babu.
Watoto wangu wanasoma shule za kawaida, lakini neema yako, lakini huruma yako imewaweka Bwana, imewaweka Baba.
Lekayandara Lakayandara baba. Ura la mama mama. Ekelelebo. Shari baba babu. Lindara mama mama. Shara baba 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 baba.
Ragadadadadadada. Sante kwa rehema, sante kwa rehema zako, sante kwa rehema zako, sante kwa rehema zako.
Yakara la baba baba. Elekale mama. Shara baba baba baba. Ekayandara baba baba.
Yakata yagada rekokoto rashata ragada ayadadadadadada.
Kayandara baba baba baba. Ekariabo. Shara baba baba baba. Kayandara baba baba baba.
Sema na Bwana mpaka huko majumbani, mpaka huko majumbani.
Rekelele babo. Shari baranabo. Rinda rababo.
Mwambie tu Yesu asante, mwambie tu Yesu asante, mwambie tu Yesu asante.
Ye baba asante. Yesu asante. Yesu asante.
Asante kwa kutuhurumia, asante kwa kutuhurumia, asante kwa huruma zako.
Ye kayarabo. Asante Bwana. Ikalandabosha.
Tungekuwa tumeshaangamia
Rikayandara mama.
kwa mkoa huu Bwana, kwa namna mkoa huu jinsi ulivyo, mkoa jinsi ulivyo wa hovyo, mkoa jinsi ulivyo wa ajabu.
Kayandara baba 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 baba. Urana mama mama. Ikayandara baba. Kayandara baba. Kayandara baba.
Lakini siku ya leo, mfalme wa amani, tunakuita Baba, tukiomba rehema.
Ishakayala baba baba. Baradoshkata. Rekaboshkata. Kayandara baba.
Tunasema asante kwa rehema zako, tunasema asante kwa rehema zako, tunasema asante kwa rehema zako.
Kayarara baba baba baba. Asante kwa rehema zako. Asante kwa rehema zako.
Rakata baragadaba reshete gede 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 rekokotorodobo shereka parakataya raseketela rekariamashada baradoza rikokotorigadosheketia rakatabarande sheregedosa.
Ikayandara baba baba. Jara baba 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 baba. Yekelele bobo bobo. Lina rama mama mama mama. Jakara la baba baba. Kayara la baba baba baba. Kayara la baba. Ekayandara baba. Rekayerebo. Rekayerele bobo bobo bobo.
Tunasema asante Bwana, asante kwa huruma zako, asante kwa rehema zako, asante kwa kutufaa Baba, asante kwa kutufaa Baba, asante kwa kutufaa Baba.
Kayandara baba baba. Kayandara bobo. Kayarebo. Asante kwa huruma zako. Asante kwa rehema zako. Asante kwa kutufaa Baba. Ekaya baba. Asante kwa kutufaa Baba.
Tungekuwa ni aibu saa hii, tungekuwa ni aibu saa hii.
Ekayandarabu. Lekililima.
Wengine wanatuona kama tumeaibika, lakini hawajui tulikotoka.
Randeregebelegebelebo. Kayandara baba.
Tulikotoka tulikuwa ni aibu, tulikotoka tulikuwa ni aibu.
Jikayandara mama mama. Ilegele mama mama mama.
Hapa tulipo ni vicheko, hapa tuliko ni vicheko.
Kayandara baba baba. Rakarara baba.
Tunasema asante, asante kwa rehema, asante kwa huruma.
Eshakarabo. Rakarabo. Lekabalaba.
Wala siwezi kusema Bwana hujanivusha, nitakuwa muongo, nitakuwa muongo.
Rekalia mama. Jararaba. Rakayabo. Kararababa.
Pamoja na kwamba nilifeli shule, lakini kwenye maisha na kuona Bwana ukinipigania, na kuona Bwana ukinionekania.
Rupakata. Rekedelebo. Belekatayandaraba. Lakayandaba. Ekaya baba. Rema mama. Ekayalabo.
Baba, na kuona toka niko shule unanipigania, nafanya vizuri, nimetembea vizuri, nafaulu vizuri, sio primary, sio sekondari, sio chuo, mpaka kwenye maisha leo ninaiona rehema yako, ninaiona rehema yako.
Kayalalaba. Dariaba. Shararaba. Rakalaba. Belekayaba. Ekayalabo. Rima mama mama. Ekayaba. Ekababa. Asante. Baba baba. Kayandaraba.
Sio kwamba mimi ni genius, sio kwamba mimi ni genius, ni huruma zako tu, ni huruma zako tu, ni huruma zako tu, ni huruma zako tu.
Leralo shakaraba. Belaria baba baba baba. Kayandara baba baba. Kararia baba baba. Shakayandara baba. Le baba baba baba.
Wako magenius, wako magenius.
Le kayara baba. Le kayala baba.
Mimi Bwana Hii ni huruma yako tu, hii ni rehema yako tu, hii ni rehema yako. Tunasema asante, asante kwa rehema, asante kwa rehema, asante kwa rehema, asante kwa huruma zako, asante kwa huruma zako, asante kwa huruma zako. Yakobo anasema hata hizi huruma zako mimi sikustahili, mimi sikustahili, mimi mtumwa wako sikustahili hata hizi huruma zako. Baba, tunasema asante leo, tunasema asante leo, asante kwa wema wako na huruma zako, asante kwa rehema zako na huruma zako. Ragada barashata barada resekete beregedovo shakataya rashada baragadovo satarakataya ekaparagado sheterekaduza rakata barande legado sakadia ekeriamanda ragado sharadiza. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakutukuza Bwana, tunakushukuru Bwana. Baba, asante kwa wema wako. Baba, asante kwa wema wako. Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante. Hata kuniweka mahali hapa leo, hata kuniweka mahali hapa leo, mimi ninasema asante, mimi ninasema asante, asante kwa huruma zako, asante, asante. Rekekekeketerede resokokotokoto rashedeveregedevo rakokoriada baragadoza ekariamasheteria reseketorigadosa kataya ekaparagaduza rekotoya la sherina mandele sharida rekoriamando roshakataya eriatayanda jaradiza. Yesu asante kwa rehema, Yesu asante kwa rehema zako, asante kwa huruma zako. Tunakutukuza mfalme, tunakutukuza mfalme. Asante, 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 asante.
Asante, asante, asante kwa neema zako.
Ni kwa huruma zako ya kwamba tuangamie, ni kwa huruma zako ya kwamba tujaangamia, ni kwa huruma zako ya kwamba tujaangamia. Hata siku ya leo tunakuita tena, tunasema asante, tunasema asante, asante kwa rehema, asante kwa huruma, asante kwa rehema, asante kwa huruma zako.
Asante kwa rehema, asante kwa huruma zako, asante kwa rehema, asante kwa huruma zako.
Regadaba sharagada rakatayada rekokota rajadadadadada ekaparagada basaya rekaparagadoza rakataya.
Maranamo Shari Baba, Rekayanda Baba, Rekayanda Baba, Shari Baba Baba, Rekayanda Baba Baba Baba, Karanda Mama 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 Mama, Shadara Baba, Kayara Baba Baba, Kayanda Baba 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 Baba, Karanda Baba, Rikataya Baba, Karabobo Bobo Bobo.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakutukuza Bwana kwa huruma zako, tunakutukuza Bwana kwa rehema zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hallelujah.
Amen.
Amen. Nataka tukaingia kwenye prayer point nyingine siku ya leo, tumalize twende tukashiriki meza ya Bwana. Wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya YouTube, wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya YouTube, maombi yetu ya siku ya leo ni maombi ya shukrani. Ukirudia baadaye, fanya maombi ya shukrani kwa ajili ya rehema na huruma za Mungu. Lakini siku ya leo unatoa sadaka yako kwa ajili ya maombi haya kwa siku 21. Hakikisha unatoa sadaka yako maalum ya maombi haya ya mfungo wa siku 21. Usiache kumtolea Bwana sadaka kwa ajili ya rehema na huruma alizoziachilia kwenye maisha yako na kwa ajili ya maombi haya ya siku 21 ambayo tumeyafanya. Unaweza kuweka namba za sadaka pale kwa ajili ya wale ambao wanatutazama kwa maombi haya ambayo tumeyafanya. Lakini kwa wale ambao wako mahali hapa, wale ambao wako mahali hapa, ukitoka mahali hapa unaweza kutuma sadaka yako kwa ajili ya maombi haya. Wale ambao wanafanya maombi haya na wako mahali hapa, usiache kutoa sadaka yako maalum kwa ajili ya maombi haya ya siku 21. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.